Hallelujah. Yeah. Ole wa dunia na bahari, maana Ibilisi ameshushwa kwenu. Yelelele.
Anapendezwa na mtu ambaye anaamini kwamba yuko.
Is pleased by a person who knew that God is there.
Ukishaamini kwamba Mungu yupo, inamaanisha kwamba umemwamini na unamtegemea, kwamba maisha yako yote umeelekezea kwake.
After believing that God is there, it means that you believe Him and you trust Him. That your life unto Jesus.
Lakini ukiwa na mashaka ndani ya maisha yako, huwezi kuamini kama Mungu yupo.
But if you have doubt in your life, you cannot believe that God is there.
Ndio maana kuna watu wamekaa kanisani
Is that there are people in church,
wanasema hivi, kweli mbinguni kupo?
they ask, heaven there?
Kama haamini kama Mungu yupo mbinguni,
If we no believe that God is there,
yule anakuja tu kanisani kutembea.
he came to church to just survey.
Lakini mtumishi wa Mungu ambaye ana imani kwamba Mungu yupo,
But a man of God who believes that God is there, is that will be please God.
yule ndo anayempendeza Mungu. Tunaona kitu kimoja, tunasema imani ndiyo msingi wa uhusiano wetu na Mungu.
Let us say that the faith is the foundation of our relationship with God.
Yaani imani yako ndio iliyokushikamanisha
Your faith is that bond you with God.
na Mungu. Kwa sababu huwezi ukamtetea Mungu usipokuwa na imani naye.
That you cannot defend God who is not in.
Huwezi ukaja kanisani kama huamini Mungu yupo.
You cannot come to church while you're not believing God.
Huwezi kumwomba Mungu kama huamini Mungu yupo.
You cannot pray to God if you don't believe that God is there.
Ndio maana imani ni msingi wa maisha yako na Mungu.
That's that faith, the foundation of you and Jesus.
Ukiwa unaomba unatumia ile imani ambayo inakuunganisha wewe na Mungu.
When you are praying, you use that faith that bond you with Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hiyo kama mtumishi wa Mungu unatakiwa uwe na imani ambayo inakushikamanisha
As the man of God, you're supposed to have a faith that bonds you with Jesus, with God.
na Mungu. Haleluya.
Hallelujah.
Ila usipokuwa na ile imani yenye matendo,
And if you have an action faith,
hauwezi ukawa umeshikamanishwa na Mungu.
you cannot be bound with Jesus.
Kwa sababu ukishakuwa na mashaka tu, Mungu hayupo ndani yako.
But have doubt, God is not with you.
Hawezi akakaa ndani ya mtu ambaye ana mashaka.
He cannot live with you because you have faith.
Hawezi akatenda jambo kama una wasiwasi naye.
He cannot do something in you.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Tuangalie kitu kingine ambacho ni madhara ya kuwa na imani haba.
That is another thing. Is an effect of having no little faith.
Imani haba inasababisha kuwa na mashaka na hofu.
Little faith leads to have fear and doubt in your life.
Inasababisha kuwa na mashaka na hofu.
Little faith leads to have doubt and fear.
Hapo ukiangalia Mathayo sura ya 8 mstari wa 26 ambacho tumeshasoma,
We have read Matthew chapter 8 verse 26
na Mathayo sura 14 pia.
and Matthew chapter 14.
Tumeangalia kwamba Petro alipokuwa anatembea juu ya maji,
We saw that when Peter was walking over water,
kwa sababu alikuwa na imani haba,
because he was with the little faith,
ilipelekea yeye kuwa na mashaka,
it led him to have doubt.
ilisababisha yeye kuwa na hofu.
It led him to have fear.
Kutokana na yale mashaka na hofu
From that doubt and fear,
yalimsababisha asimfikie Mungu,
it led him not to reach to God.
yalimsababisha akazama.
It led him to go over water.
Kwa ukishakuwa na mashaka na Mungu,
After having doubt with God,
huwezi ukafikia ile sehemu ambayo Mungu amepanga ufikie.
you cannot reach to the place that God has promised you to reach.
Kwa sababu tunaona Petro angekuwa na imani kamili angetembea hadi sehemu Yesu alipokuwa.
Because we saw that if Peter could have faith, he could reach to God.
Lakini kwa sababu ya yale mashaka aliyokuwa nayo alizama.
But because of his doubt,
Kwa hata wewe mtumishi wa Mungu unapokuwa hapa kanisani,
you man of God at church,
unaweza ukawa labda unamwamini Mungu,
you can believe God,
lakini imani yako ina mashaka.
but faith have doubt.
Huwezi ukafikia malengo ambayo Mungu ameyaweka juu yako.
You cannot get goals that God has promised you.
Huwezi kutimiza makusudi ambayo Mungu ameandaa kwa ajili yako.
You cannot complete your goals God has promised you.
Kwa sababu tutolee mfano.
Let us take an example.
Ukifuatilia historia nyingi za wachungaji,
If you can take Survey on the histories of pastors,
maisha yao walioyapitia mpaka kufikia walipofikia labda sasa hivi.
their lives back to this moment.
Wamepitia kwenye changamoto nyingi.
They pass through different challenges.
Lakini wangekuwa na imani haba,
But if they could have little faith, they couldn't be there.
wasingekuwepo hapa. Labda tuseme kanisa lisingekuwepo.
Let's say the church could not be there.
Kwa sababu kuna changamoto nyingi ambazo wanazipitia.
Because there are challenges that they are faced with.
Lakini kwa sababu wanakuwa wanaamini, wamemtegemea Mungu,
But because of the faith of believing God,
hawana mashaka kama Wakristo wa leo.
they don't have doubt like today's Christians,
Hawana mashaka kama waumini wa kanisa la leo, wala wasiwasi wala hofu.
even fear and doubt, is that they get into goals.
Ndio maana wamefikia malengo yao. Huwa najifunza kitu kimoja kwa babangu.
I always learn from my father.
Huwa anapenda kutupa nani historia ya yeye amefikaje kufungua kanisa mpaka alipofikia.
He likely to tell us the history of opening church up to this moment.
Aliwahi kununua kiwanja eneo la Waislamu,
It came to pass he purchased a farm from a Muslim
akajenga kanisa pale.
and he built a church there.
Walivyoondoka, amemaliza ibada leo Jumapili,
After a Sunday service,
alivyorudi Jumatatu akakuta wamelima ndani ya kanisa.
and after came back to a church, he saw that they cultivated on the farm.
Wamelima malando hadi huko yanafahamika yale ya viazi, ya malando yale, wamepanda viazi kanisani.
They prepared a farm for potatoes.
Ukiwa na imani yako kwamba imeyumba yumba ina wasiwasi,
If your faith have doubt and shaking,
utafika utasema Mungu hajaniambia nije nifanye huduma huku.
you will say that God have not told me to open church.
Utabeba familia yako utaondoka.
You take your family and go.
Lakini kwa sababu alimtegemea Mungu na imani yake haikuwa na wasiwasi,
But because he trusted God and his faith was no doubt,
aliondoka mahali pale akaenda tena sehemu nyingine.
he came from there and he went to another place.
Alipofika tena pale akajenga kanisa la mabanzi.
He came there and built another church of furnitures.
Vile vile akakuta wamewasha moto.
He found that they burned the fire.
Yale ni kama mapito ambayo Mungu anakupitisha sasa kupima una mashaka na yeye au una imani na yeye.
That are challenge that God passed you to measure you that you have faith or not.
Lakini Wakristo wa leo ambao tupo kanisani
But today's Christians in church,
tunajaribiwa kidogo tu, yani japo kidogo
we can test it even a little challenges
unakuwa na wasiwasi na Mungu.
and have doubt with Jesus.
Kuna wengine hadi tunajiuliza, hivi Mungu yupo kweli?
Others we asking, Jesus is there or not?
Mbona kama vile simuoni?
Why I don't see God?
Unakuta mtu labda umekosa chakula, unasema hivi Mungu yupo kweli?
Let's say we don't have food and they say, God is there or not?
Yaani unamchallenge Mungu kwa wewe kukosa chakula.
You challenge God with you to have not food.
Unaanza kumlaumu kwamba unaanza kuwa na wasiwasi, sema Mungu hayupo, angekuwepo ningepata chakula.
You begin to blame Jesus because I have food.
Pengine imani yako haikuamini kwamba Mungu anaweza akanipa chakula.
Your faith did not believe that God can give me food.
Tunakaa ndani tunasema kwamba tunasubiria Mungu atuletee chakula, unakaa unasema Mungu naomba chakula, unakaa ndani.
We sit in the house and say, Jesus, you give me food.
Hamna Mungu kama huyo.
No God like that.
Ndio maana anasema asiyefanya kazi na asile.
They that he who don't work will never eat.
Lakini vijana tulio shule tunasema kwamba asiyeomba hela ya chakula nyumbani na asile kwa sababu hujajishughulisha.
But today's youth, they say, if a person who beg not a man from home, that's who will never eat.
Jishughulishe. Kwa tumeona madhara ya kutokuwa na madhara ya kuwa na imani haba
So you have so a bad effect of having little faith
yanapelekea kuwa na hofu na mashaka.
led to fear and doubt.
Ya twende kitu cha tatu,
Led to third thing,
kutokupokea baraka na majibu ya maombi yako.
receiving not blessing and promises from God.
Kutokupokea baraka na majibu ya maombi yako.
Receiving not blessing and answers from God.
Kwa sababu tumeona imani inasaidia kuamini kitu ambacho unakuwa unakiomba.
Because we saw that faith helped to what you prayed for.
Ukiwa na imani haba inaweza ikakupelekea kutokupokea yale majibu ya maombi ambayo umemwomba Mungu au baraka.
If you have a little faith, can lead you not to receive blessing and answers from God.
Tufungue
Let us open James
Yakobo sura ya kwanza
chapter 1,
Mstari wa 6 na wa 7.
Verse 6 and 7.
Kama kuna mtu amefika na saidie kusoma. Sura ya kwanza mstari wa 6 na wa 7.
Yakobo sura ya kwanza mstari wa 6 na wa 7. Biblia inasema, ila na aombe kwa imani pasipo shaka yoyote, maana mwenye shaka ni kama wimbi la bahari lililochukuliwa na upepo na kupeperushwa huku na huku. Maana mtu kama yule asidhani ya kuwa atapokea kitu kwa Bwana.
Haleluya. Neno la Mungu linatuambia ila naomba kwa imani. Amesisitiza kabisa, ila naomba kwa nini? Kwa imani. Kwa sababu Mungu anasema imani ndio inayotuunganisha sisi na yeye. Tumesema ni msingi kati yetu wa kuunganisha we mcha Mungu na Mungu. Kwa hiyo tunaposema kwamba mtu anapokosa, anapokuwa na mashaka wakati anaomba, neno la Mungu linasema mtu hatapokea kitu chochote kutoka kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo imani ina play msingi mkubwa kwenye maisha yako. Inasimama katikati yako wewe na Mungu. Unapoomba bila imani huwezi tarajia kwamba majibu. Ndio maana unapoenda kumkopa mtu, tuangalie kitu kimoja. Unapoenda kumkopa mtu siku zote tunaendaga kwamba naenda kumjaribu. Na siku zote watu ambao tunaenda kuwajaribu huwa hatufanikiwi. Sio kwa sababu hawana,
It's not that they don't have,
ni kwa sababu tumeenda kujaribu.
but it's because they are going to try.
Hatuna imani kwamba wanaweza wakawa nacho.
We don't believe that they can have it.
Ndio hivyo hivyo mtumishi wa Mungu unaenda mbele za Mungu, unafika unamuomba Mungu huku una mashaka na kitu ambacho unamuomba.
Is that a man of God, you come to God and come and they pray God, while you have doubt with what you're praying for.
Mtu unaenda kuomba mbele za Mungu kwa kumjaribu.
You go to pray with the mind of trying.
Kuna neno la Mungu linasema kwamba nani sijui tumjaribu kwa nini atatufungulia madirisha ya mbinguni na baraka zake, si ndio?
The Lord says that let us try him by giving, he will open blessing.
Kuna watu tunakuja kutoa,
There are people who are giving,
unatoa afu unasema ngoja nimuone huyu Mungu kweli atanifungulia baraka.
and you say that let us try if God can open blessing for me.
Yaani unapomjaribu wewe hivyo kwa kusema ngoja nimuone,
By doing so, and you say, I'm trying to see.
na yeye anakwambia ngoja nikuone na wewe utafanya nini nisipokupa hizo baraka.
And him, he said that let me see if I could not do so.
Kwa sababu huwezi mimi ukaongea na mimi na huniamini,
You cannot talk with me while you don't believe me.
alafu unataka nikufanye uniamini tena.
And you want me to make me to you to believe me.
Kila kitu kinatengenezwa na imani.
Everything is created by faith,
Labda niongelee kitu ambacho sio mzoefu nacho, hata masuala ya familia, si ndio?
even in matters of family.
Lazima baba na mama waaminiane.
It must be a father and a mother to trust each one.
Huwezi ukaolewa na mtu au ukaoa mtu ambaye humwamini.
You cannot marry to a man who don't believe him.
Yaani anakwambia nimetoka kazini, unamwambia haujatoka wewe.
You can tell him that I'm come from job, and he say no.
Hamtoboi mwezi.
You cannot will.
Lakini mkishatengeneza ile imani kati yenu,
But having a faith between,
maisha yenu yatanyoka, kwa sababu unaamini kwenye kile kitu alichokisema.
your life will go straight because you believe what he said.
Ndio hivyo hivyo Mungu anakuomba uwe na imani na yeye ili akupe baraka na akupe majibu ya maombi yako.
And like Jesus, he needs you to have faith so that he can give you what you prayed for.
Ukikosa ile imani sasa kwa Mungu, kwa na hiyo imani yako haba,
After having not faith,
ndo hapo sasa unapata watu ambao hawapati baraka wala majibu ya maombi yao.
from there you get people who don't receive answers and the blessing from God.
Kuna watu mnasali mnalalamika kwamba mimi nimemuombaga sana Mungu hajawahi kunijibu.
There are people who sing that I prayed a long of time, but I don't receive prayers.
Wewe endelea kuomba hivyo kwa kumjaribu Mungu na utaendelea Mungu kutokukujibu hivyo hivyo.
Continue to pray, trying, and the God will never answer you.
Kwa sababu humwamini. Yaani usipomwamini Mungu hawezi akakujibu kitu ambacho huamini kama anaweza akakitenda.
If you don't believe God, you cannot receive what you prayed for, what you don't believe that I can do.
Kwa hiyo ukishamwamini Mungu, tengeneza kwanza kitu kinachoitwa kumwamini.
After believing God, create a moment of believing Him.
Ukishamwamini baraka zako zote
After believing Him, your blessing
na baraka zako, majibu ya maombi yako
and the answers of your prayers all will be answered.
yote yatajibiwa.
Kwa hiyo watumishi wa Mungu, unapokuwa unamuomba Mungu,
So many of God, when you are praying God,
omba ukiwa una imani.
pray with faith.
Achana na ile imani ya kuwa na wasiwasi.
Have not faith with doubt.
Achana na yale mashaka.
Have not doubt.
Ukiwa na vile vitu, Mungu hataachilia baraka wala majibu kwenye maisha yako.
After having so, you cannot receive blessing and answers of your prayers from God.
Na hilo ndo tatizo la wacha Mungu wa leo.
And that is the problem of days Christians.
Sasa hivi tunawategemea sana wachungaji,
And days we are trusting more pastors,
mitume, sijui manabii,
apostles, prophets,
ila humwamini Mungu.
but don't believe on God.
Kuna watu hapa mna mambo yenu mnataka kumshirikisha Mungu.
There are people here who want to share with God.
Wanataka kumshirikisha Mungu, lakini unakuwa unajiambia mimi siwezi mpaka nimwambie fulani aniombee.
You can't tell God, but you say, I will share with someone to pray for me.
Kuna siku tukiwa kanisani,
One day I was in church.
mimi ni wale watu ambao tulikuwa hatuamini kama tunaweza kutoa mapepo.
I'm one who, among of people who believe they cannot cast demons.
Yaani maombi yataendelea.
Praise we go on.
Na ile hatua ikifikia sasa watu wamedondoka,
And a moment people fall down.
nilikuwa nasubiria mpaka baba aje aombee ndo yatoke.
I was waiting until Father came to pray for them.
Nitakuwa pale nakemea, ila ninaamini kwamba akija fulani ili linatoka.
I was be there casting, but believing that after come someone, it will cast.
Ila mimi tu hamna, haiwezekani.
But myself, I was believing not.
Kuna siku akaja binti mmoja akawa amedondoka na mapepo, kijana tu.
It came past a lady, have demons.
Mchungaji akazila akasema leo siombei vijana, pambaneni na kijana mwenzenu.
Pastor denied and they told us to cast the demons.
Tulianza kama ilikuwa ni saa 7.
It was like 1 o'clock.
Huwa tuna ibada ya jioni kama saa 10 hivi, mpaka imefika ile saa 10.
And until 4.
Yaani sioni mwangaza.
I don't see light.
Sioni kama hili pepo linatoka leo.
I don't say if demons are going out.
Sio kwa sababu hatuna ule uwezo wa kulitoa,
It doesn't mean that we have not that power.
kwa sababu wote tulikuwa tunaamini, kwa nini baba asije akaomba hapa tukamaliza hili swala?
Oh, but we was asking why your father came not here to cast the demons.
Nilikuwa na kakaangu, tulikuwa tukiomba tunageuka pembeni tunamwambia ndugu yangu, hebu tuende tukamuite baba basi.
We are praying while telling my brother, let's call father to pray for.
Tukigeuka tukiongea tunarudi tunakemea.
After talking, we came back and we casting.
Na kweli alipokuja mtu ambaye tulikuwa tunamwamini,
And thereafter coming as someone that we trusted,
hatukuchukua dakika nyingi, yani ni kama dakika 10 mtu kasimama.
it took not 10 minutes, a person standing up.
Hapo ndo akaizidisha imani yangu juu yake sasa, yani nikasema huyu ndo yeye.
He strengthened my faith to him more.
Kwa hiyo sio yani ni ile sasa tunasema kwamba mimi nilikuwa namtegemea mchungaji wangu.
So that I was believing on my father.
Kwa ikitokea kwamba mchungaji hayupo,
So if pastor could not be there,
siwezi jambo lolote.
I can't do something.
Na nilikuwa kweli siwezi.
It was true that I couldn't even do something.
Yote hayo yalitokana na kutokuwa na imani ambayo inamuelekezea nani? Mungu.
That led by having not faith to God.
Lakini ningelikuwa nayo ya moja kwa moja ambayo inamwamini Mungu,
But if I could have that faith to God,
lile jambo ningelishinda kiurahisi sana.
that now I will win, I could win it.
Lakini kwa sababu ya wasiwasi, mashaka
But because of doubt and fear,
tu, nisingeweza mpaka nafikia huu umri.
I couldn't do it up to this day.
Lakini namshukuru Mungu nilijifunza.
But I thank God I learned.
Ilifikia hatua mchungaji akatangaza akasema sasa hivi siombei mtu.
Again, Pastor announced that I will never pray for someone, anyone.
Hilo kwangu lilikuwa kama jaribu.
For me, it was like a challenge.
Kwa nini usiombee? Na hii ni huduma yako, kwa nini usiombee?
Why not to pray for them?
Kwa sababu yeye anaanzisha, ataombea, atadondoka. Hapo akishamaliza ataenda kukaa kwenye kiti chake, atakunywa maji. Ataambia sasa vijana, endeleeni pale nilipoishia.
So we cast demons, and after a person to fall down, he will go there and sit and drink water and say, just cast them.
Ya kiusema ukweli tulinyoka.
By true,
Ya ndo maana leo tuko hapa sasa tunaweza kujisimamia wenyewe.
That's we are here, you can stand up.
Bila hivyo kutufundisha hivyo tungeendelea kwamba hadi leo nakuja Iringa ninaamini kwamba nikipata changamoto napiga simu.
That teaches that even I could come in Iringa, I could not believe that I can cast demons.
Na tujifunze kitu kimoja, tuwapumzishe wachungaji wetu.
And let us learn something to make our pastors to just rest.
Umepata mafua tu, baba nina mafua.
After getting influenza, I call pastor, my father.
Sijui umepitia nini, baba nimefanya nini?
You pass through something and call a pastor,
Amini kwamba una utisho wa kuomba juu ya kile kitu.
having confidence that I have command to command them.
Kuna wengine mpaka mnafunga safari, sijui unaishi kule, sijui ni Kigonzile. Mimi naona kama Kigonzile ni mbali, mpaka kwa mchungaji kule unaenda kuombewa mafua.
There are people, they came from even Kigonzile, they are having journey to pastor to pray for the influenza.
Yaani wewe hauwezi, kama tunasema ni mtu, tunasema mtu ambaye ni hana nguvu ya kufanya chochote, mnamhitaji. Goi goi, huwezi fanya jambo lolote katika masuala ya imani.
There you are a person who cannot do anything in matter of faith.
Hautaendelea katika jambo lolote kwenye maisha yako.
You cannot develop in your life.
Lakini tukimpumzisha mchungaji, mambo kwa kawaida, mafua kemea, malaria kemea, umepata sijui mapepo mtu nyumbani kwako kemea mwenyewe, umefanya nini kemea, jitamkie baraka, mshirikishe mchungaji kwenye mambo ambayo unaona sasa haya ni makubwa.
Share with your pastor great things, not little things.
Na kila kitu ambacho Mungu anakileta kwenye maisha yako, anaamini una uwezo wa kukivuka.
And everything that God has brought in your life, He is believing that you can do it.
Tumpumzishe mchungaji Chacha kama mwezi mmoja, tujaribu kujishughulikia sisi wenyewe.
Let us pray for our pastor and work on our challenges.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Jesus Christ be blessed.
Naamini tutafanya.
I believe that I will do it.
Kitu kingine tunasema kuwa na imani haba inasababisha kudhoofika kiroho.
Another thing is having little faith lead to shrink in matters of our life.
Hii hata nisipoizungumzia sana unagundua kabisa mtu mwenye imani haba hajasimama kiroho.
This shows that a person with little faith is not steadfast in things.
Hawezi kufanya jambo lolote kiroho.
He cannot do anything in matters of spirit.
Hao ndio watu ambao wanawategemea watu fulani,
Are people that are trusting to people
kwa sababu imani zao hazijasimama kumtegemea Mungu.
because their faith is not unto Jesus.
Lakini ukishakuwa na imani ambayo imesimama,
But I have a steadfast faith,
huwezi ukawa umedhoofika kiroho.
you cannot be weak in spirit.
Hivi hujawahi kushangaa watu wanakuambia omba katika roho? Unakuwa unajiuliza roho gani wanaotaka niombee mimi?
You have never saw people telling you pray in a spirit?
Mimi nilikuwa nachukia ibada zile za Roho Mtakatifu nikiwa nyumbani. Nilikuwa nazichukia kwa sababu tulikuwa tunaomba muda mrefu.
I didn't like them because we were praying a long of time.
Kuna mzee mmoja alimwalika, alikuja akaanzisha maombi saa 9.
There was an elder started praying at 3.
Alihubiri kama nusu saa, ila maombi yakaanza kama saa 9
He preached a short time
mpaka kama 12 fulani hivi ambayo imechangamka inaelekea saa 1.
up to 12.
Yaani unagundua kabisa wewe maneno yameisha.
You came to realize that you have no words up to that moment.
Na unaona yeye anazidi kuambia omba katika roho.
But that he tell you, pray, pray in spirit.
Mimi nimekaa najiuliza hii roho wanayoiombea wenzangu ni ipi?
While I'm sitting there, I'm asking, what spirit they are praying for?
Kuna mdogo wangu mmoja nikawa naona ananena. Kaje huyu kawezaje? Unajua ile unakaa
I saw my young brother speaking in tongue and I'm asking him, why this?
kuna mtu anasema au anatania, unajua ile huna imani naye.
Oh, he's joking because you have no faith with him.
Ni kwa sababu nilikuwa sina ile imani, nimedhoofika kiroho.
But it's because I was weak in spirit.
Yaani tuwa tuna ibada za Ijumaa ni za maombi.
We're having a Friday prayers service.
Nilikuwa najitahidi nachelewa kutoka shule kila Ijumaa.
I was trying to be late to church.
Tulikuwa tunatoka saa 6 ila nilikuwa sifiki nyumbani saa 6 hata siku moja. Saa 9, saa 10. Ukiwa unajua hamna mtu atakaye kuambia twende kanisani, ukifika umechoka.
I was getting too late and I know that never person will tell me to go to church.
Kwa sababu nilikuwa nikienda naona kama vile mbona ni kama mimi tu, yani wanayenisonga leo, yani ni mimi.
Because I was going there and doubting, why me, why me?
Na tuna kanisa sisi limenyoka, Kwa mchungaji ana tabia ile ya kupita katikati yenu.
So our church pastor can be able to pass through.
Mimi ndo nilikuwa nikimwona mzee ameshuka madhabahuni anaanza kuja, unaongeza juhudi zile, akigeukia upande wako unakaza, ila akigeuka unapumzika, unasema afadhali karudi. Ni kwa sababu ile yote inatokana na ile imani yangu ilikuwa nimedhoofika kiroho, nilikuwa sina maombi.
It's because I was weak in spirit because of lack of prayers.
Lakini ukishakuwa na umeimarika kiroho ambayo na imani yenye matendo kwa Mungu,
But have strong faith to Jesus.
huwezi ukakosa kitu cha kumwomba Mungu.
You cannot lack to pray God.
Huwezi ishiwa maneno ya kumwomba Mungu.
You can't have no words to pray Jesus.
Leo tuko hapa watu hatuwezi kutoboa nusu saa, tunaambiwa na mchungaji tuombe nusu saa sijui saa.
There are people who cannot take even 30 minutes to pray.
Ukiomba tuna tabia ile tunasema naombea nchi, naombea kanisa, naombea wazazi wangu, naombea masomo, maombi yameisha. Naombea nini kingine?
So
Kuna watu tuna maombi yetu maalum
the people have special prayers
kwa sababu tumeyaweka kichwani.
because we put them on our minds.
Hatutumii roho kumuomba Mungu.
We don't use our spirit to pray God.
Hatuna ile muungano kati yangu mimi na wewe na Mungu,
We don't have bonding between us and God.
ambao tumesema msingi wetu kati ya sisi na Mungu ni ile imani ambayo unapokuwa unaomba umeiwekeza juu yake.
Like how do we learn that we have a foundation between us and God?
Kwa ni wasia watumishi wa Mungu.
I encourage you, men of God.
Tukisoma wa hiyo kudhoofika, tukisoma Wafilipi sura ya 4 mstari wa 6 na wa 7, ukipata muda utasoma.
Let's Philippians chapter 4 verse 6 to
Pia Marko sura ya 9 mstari wa 23 hadi wa 24.
7.
Pia kitu kingine tunaweza tukasema kushindwa kupata ushindi dhidi ya changamoto.
Have no victory on challenges.
Watu tunashindwa kupata ushindi juu ya changamoto ambazo zinatukumba kwenye maisha yetu.
Have no victory over challenges facing our life.
Hiyo yote inasababishwa na kutokuwa na imani yenye matendo.
They led by having faith with no actions.
Imani zetu zimeyumba.
Our faith have shaken.
Imani yenye wasiwasi mbele za Mungu.
Faith with doubt on God.
Tumeshaona kwamba ukishakuwa na wasiwasi huwezi ukapata ushindi wowote.
So that if you have doubt on your faith, you cannot receive anything from God.
Tunaona wanafunzi wa Yesu walikuwa wanaombea kijana ambaye alikuwa na mapepo, walishindwa kuyatoa yale mapepo.
Disciples of God, they failed to cast demons.
Sio kwa sababu walikuwa hawawezi, ni kwa sababu walikuwa hawana ile imani ambayo imemtegemea Mungu, imani yenye matendo, walikuwa na imani haba.
It doesn't mean that they have not faith, but they have a little faith on God.
Kutokana na hiyo walikosa ushindi juu ya changamoto ambazo zilikuwa zinawapata.
From that, they miss a victory that they have.
Angalia wale wanafunzi ambao walikuwa wanatembea na Yesu na angalia wanafunzi ambao baada ya Yesu kuondoka walikuwa ni vitu viwili tofauti.
Let's say the disciples with Jesus and after Jesus are two people differently.
Hawa mara ya kwanza walikuwa wanategemea kupitia mtu ambaye walikuwa wanamtegemea Yesu mwenyewe, kwamba bila yeye sisi si chochote.
They're the first ones who was with Jesus. They trusted and believing on Jesus that if they know Jesus, they cannot do anything.
No, naomba nikazie hiki kitu. Kwa tunajifunza kitu kimoja kwamba Roho Mtakatifu anachangia sana kuwa na imani ambayo imemuelekezea Mungu. Huwezi kumpata Roho Mtakatifu bila kuwa na imani yenye matendo. Mtu yeyote mwenye imani haba hana Roho Mtakatifu.
Every person with a little faith have no Holy Spirit.
Hauna msaidizi wewe.
You don't have a helper.
Wewe upo unajiendesha.
You are driving yourself.
Yaani upo tu wewe, ni tuseme yani kama ni nini sio vinavyotembeaga vyenyewe, wewe upo.
You're just roaming.
Ila ukishakuwa na imani ambayo imemuelekezea Mungu, lazima Mungu atakupa msaidizi ambaye ni Roho Mtakatifu. Atakusaidia tu kukuguide kwamba uelekee ufanye nini. Ila imani yako yote inakuwa imemuelekezea Mungu.
But having a faith, God will send a helper to control you.
Kwa ukishagundua hauna Roho Mtakatifu ndani ya maisha yako,
But after realizing that you have no Holy Spirit in your life,
wala kiroho wewe hauko sawa,
or spirituality are not good enough.
wewe jua kabisa kwamba una imani haba.
No sure that you have little faith.
Na kila mtu imani yake anaijua.
And everyone knows his faith.
Yaani unajua kila kitu unachokipitia, unajua kabisa.
You know everything that you pass through.
Kuna siku tumeulizwa swali kanisani
One day we asked one question.
kwamba anasema ametokea mtu hapa kaja humu ameshikilia panga,
Just say one person came to church with a machete.
akasema wanaomwamini Yesu wakae huku, ambao tupo tu tumekuja kusali tukae huku.
And let's say people who believe in God be in this side and not and be this side.
Tusiwe waongo, wote tunapenda kuishi.
Let
Tutaenda tu ambao tumekuja kanisani upande huu. Waliomwamini anaweza akaishia labda mchungaji, labda na viongozi wake wawili watatu. Ila sisi wale wengine tunasema kwa nini nife wakati huwa tuna ile tunasema kwa nini nife wakati nina uwezo wa kwenda kuanza kusali sehemu nyingine nikatengeneza imani yangu na Mungu. Hapo tayari ushamkosea Mungu. Kwa ukishapata changamoto kama ile, umejaribiwa kiasi hicho, mtu ambaye atamtegemea Mungu hawezi akaogopa jambo lolote. Ndio maana tunaona wanafunzi wake walikuwa tayari hata kufa kwa ajili ya Mungu. Hata tukiangalia yale mateso aliyopitia wanafunzi wake, si kutumbukizwa kwenye mafuta, si kufanya nini, kukatwa vichwa. Tuseme kwa wakati wetu sasa hivi, mimi niwe wa kwanza, kwa wakati wetu sasa hivi nisingeweza kukatwa kichwa. Ni sisi ambao tungesema sisi tungekuwa ni wale waumini wa sirisiri. Sema bora tu mimi nikasalie ndani kwangu, kujitangaza tangaza, kwa nini waniue? Mungu ni huyu huyu, kwa nini nijitangaze? Hiyo yote inatokana sio kwa sababu hutaki kujitangaza, ni ile imani yako. Imani yako ipoje? Inamtegemea Mungu au ndo imeyumba? Ndio maana kitu cha mwisho nimesema kwamba kutoweza kumtegemea Mungu kikamilifu. Ukishakuwa tuna imani ambayo ni haba, huwezi ukamtegemea Mungu kikamilifu.
after having a little faith, you cannot trust God.
Huwezi kwenye maisha yako kama mcha Mungu.
You cannot in your life.
Huwezi hata kidogo.
You cannot.
Yaani ni kwa sababu wewe unakuwa una wasiwasi naye. Huwezi ukamtegemea mtu ambaye una wasiwasi naye.
Because of that, you cannot trust a person with a doubt.
Na ndio maana hapa kila mtu ana mtu ambaye anasema nikimfuata fulani ananikopesha hela.
Here we have people who can say that I have a person who I trust him, can give money.
Ila nikimfuata fulani yeye ndo ananikopa.
But to someone, he is one who will beg for me.
Yaani unajua, yani hilo unalijua. Kuna mtu ambaye mnawaitaka tajiri yangu, alafu kuna yule unasema tu huyu yeye yupo tu.
You know, the people will tell them I'm rich, and others will say they are there for.
Huyo tajiri yako ndio unayemtegemea, unasema hapa nikipata hata shida ya 300,000 huyu ananiokoa. Ila kuna mtu fulani unasema huyu hata nikipata shida ya buku tunasumbuana, yani hawezi kunipa. Sio kwa sababu hawezi,
That means that because you cannot do,
ni kwa sababu humtegemei. Yaani kuna mtu ambaye ushatengeneza imani juu yake.
but because of someone that you are trusting to.
Sasa na Mungu tumemweka kama mtu ambaye hata buku hana.
That God, we tell him that is a person you with no something.
Yaani watu tunaenda mbele za Mungu kama kwenda kumjaribu Mungu. Unaweza ukafanya hili kweli?
We always go to God asking, God, you can do it or not?
Lakini tukitoka hapo tunaimba unaweza kufanya.
But we are going to praying that God, you are able.
Lakini ukishaanza kuomba unakuwa unajiuliza anaweza kweli?
But I begin to pray
Lakini tujifunze kitu kimoja kwamba tukielekeza imani zetu mbele za Mungu,
about putting our faith to God and trusting God,
tukimtegemea Mungu, kila kitu kwenye maisha yako kitanyoka.
everything in our life will go straight.
Ila ukishaweka wasiwasi, yaani ukishapata mashaka yoyote juu ya Mungu, wewe amini kwamba hamna kitakachokunyokea.
But after doubt, having doubt on God, be sure that nothing will be.
Wale Mesha nani wale waliotupwa kwenye tundu la simba la moto wale wangepata mashaka yoyote,
People who put in fire, if they could have doubt,
leo tungeongea mengine tu. Biblia labda ingesema jambo jingine, ingesema mara ya kwanza walionekana waungui, baada ya mashaka waliungua vibaya sana. Yaani Biblia ingesema namna ya tofauti kabisa. Unajua kuwekwa kwenye moto na penyewe ni jambo kubwa sana. Kwa wangeingia mle wakawa hawana imani na Mungu, ile wanaingia wakawa na imani. Ile ule moto unaposikia chochea mara saba, wakasema huu tunaungua. Biblia sijui ingesema yani waliungua kiasi kwamba Biblia ilisema nguo zao zilikuwa zilionekana zinang'aa, si kama nini vile, zikaonekana zimependeza zaidi. Kwa tungesema kwamba ule moto uliunguza kila kitu, hata kikubaki hata mfupa.
Lakini walimtegemea nani? Ile imani yao ndio iliyowafanya wakatoka mle wakiwa salama. Danieli angepata wasiwasi katikati ya wale simba, leo pia tungeongea mambo mengine. Biblia isingesema kama Danieli alitoka kwenye tundu la simba akiwa mzima. Ungesikia labda Danieli alitupwa kwenye tundu la simba akakaa nao muda wa masaa mawili, baada ya hapo akawa amefariki, aliliwa na simba. Sasa wengi ndio tuko hivyo. Tupo kanisani tunamwamini Mungu, tukiwa tunaomba tunaonekana tuna imani. Lakini kakishapita tu kitu, ka upepo kama kalikompata Petro, ushaingia kwenye dhambi tayari. Ushamkosea Mungu. Kuna watu alikuwa amesimama, mnamuona anasimama hivi, labda tuseme alikuwa labda hapa kanisani amepewa labda ni mchungaji, tulikuwa tunaona ana imani yake, lakini imetokea kabadilishiwa, labda kabadilishiwa kazi, unaona huyo mtu tayari ameshaanza kuyumba. Yule unagundua kabisa kumbe imani yake ilikuwa imeshikiliwa na mtu fulani, hakuwa ameelekeza imani juu ya Mungu. Imani yake ilikuwa haina vitendo mbele za Mungu. Alikuwa anategemea labda uongozi wake ili kumwabudu Mungu. Alikuwa anategemea jambo fulani ili amfikie Mungu. Baada ya hilo jambo kutolewa kwenye maisha yake, ameyumba. Tuseme tujitolee mfano sisi ambao tunapenda labda kuimba. Ukienda kanisani wiki mbili wasipoimba unasikia hili kanisa halina Mungu hili. Hili kanisa hata hawaimbi. Sio halina Mungu. Wewe kaimani kako kameshikiliwa na kuimba. Yaani umo kanisani kwa sababu ni kuimba. Kuna wengine wanakuja kanisani akikaa yeye imani yake imeshikiliwa na kwaya. Yaani siku kwaya ukasikia leo kwaya hazitakuwepo, leo ni mahubiri tu. Unasikia mchungaji kaanza kukengeuka. Kaanza kabisa kutoka kwenye mstari na imani ya kidini sijui hivyo. Kumbe wewe imani yako ni kwaya, sio Mungu. Labda wapiga vyombo, namtaniaga Ephraim, imeshikiliwa na gitaa. Kwa siku tumesema gitaa la bezi hamna, Ephraim labda aanze kurudi sasa aseme ili kanisa sasa limeanza kushuka kiroho kwa sababu ya gitaa. Imani yake nayo unakuta imeshikiliwa na nini? Na gitaa. Labda mimi niseme mchungaji kastopisha labda kwaya praise, ualimu tena hamna. Naanza kusema sasa nafanya nini humu kanisani? Kumbe na mimi imani yangu imeshikiliwa na ualimu. Kwa bila ualimu mimi si chochote. Zamani naomba nitoe huu ushuhuda. Zamani nilipokuwa naanza kusali, sio zamani sana, 2023 nilianza kusali mahali hapa, 24 kama mwezi wa kwanza kwanza. Nilikuwa sina jambo lolote, nilikuwa najiambiaga naenda kanisani, nasali, narudi nyumbani nalala. Sina shida, mtoto wa watu. Nilikuwa sina shida kabisa. Lakini babangu kila siku alikuwa ananipigia simu ananiuliza, hivi umejitambulisha kwa mchungaji? Mimi mchungaji alikuwa anijui, na hisi amenijua mwezi wa 7 kama sio wangapi ngapi kule Mbeya. Alikuwa ananiuliza kila siku, umeshajitambulisha kwa mchungaji? Naambia sana. Nataka hadi namba zake sana. Kwa sababu nilikuwa naamini, yani nilikuwa ni mtu ambaye nasema sisi ndo wale tu tukasali, tukimaliza turudi nyumbani. Haya masuala ya huduma tuwaachie waliopo kwenye masuala ya huduma. Kwa nimeishi hivyo, nimeishi mwezi wa kwanza, nimeishi sijui mwezi wa pili. Ukafika kama mwezi wa tatu hivi nilipotea mwezi mzima hivi, nikarudi tena, unajua ile imani. Kwa mimi imani yangu yote ilikuwa imeshikiliwa na wazazi wangu, yani bila mzee kuwa ananiamsha asubuhi kwamba kanisani, kanisani, kanisani. Nilivyokuja kujisimamia mwenyewe kwamba sasa leo natakiwa niende kanisani, niliyumba kiasi kwamba hadi mimi nikifikiriaga nilivyoyumba ninagundua niliyumba vibaya. Nilikuwa naongea na mdogo wangu Joyce, ilikuwa mwezi wa 10, tulifika mwezi wa 10, tangia mwezi wa 10 sijapona kanisani, wa 11 sijapona kanisani, wa 12, wa 12 nienda kanisani Krismasi, na mimi nikawa ni wale waumini tunaenda kwenye matukio Krismasi, Pasaka, tunarudi mwaka mpya. Mwaka Krismasi tena na mwaka mpya na Pasaka. Bila hivyo siendi kanisani. Nilivyoenda mwaka Krismasi nikawa nawatania, naambia mbona nimeenda kanisani, nimevunja hii street na ni street ya kusema kwamba sijasali miezi miwili, nimeivunja kwa siku hii. Kwa nikarudi tena kwenye kale ka utaratibu kangu kwamba sikanyagi kanisani. Nilivyoanza kuja kanisani nikaanza kujifunza, okay, kumbe bila wazazi kule nyumbani mimi nilikuwa sina imani, nilikuwa siamini katika kusali, yani nilikuwa sina Mungu ndani yangu. Ndio maana nishie kufundishwa na baba kitu kimoja kwamba tuna waumini watatu. Kuna waumini wa kuzaliwa, kuna waumini ambao wamepata kitu kanisani, Na kuna muumini ambaye ameokoka. Sasa mimi ni yule niliyezaliwa. Nimezaliwa kanisani, nimekuta mzee mchungaji kwamba yani ni lazima ibada Jumatatu niwepo, Jumanne niwepo, Jumatano niwepo, Alhamisi niwepo, Ijumaa niwepo, Jumamosi niwepo, Jumapili. Pasipo yeye nilipotoka kwenye maisha yake tu ile mbali, ilikuwa ni mara yangu ya kwanza tangia nimezaliwa nimekaa mbali na baba. Nikaacha kwenda kanisani miezi 3 mfululizo. Kwa kuna watu tuna changamoto kama hizo, tumeshikilia imani zetu, tumezielekeza kwa mtu. Kuna watu mnakuja labda kwenye kwaya, unafika kwenye kwaya unaimba, unagundua mwalimu Enosi hayupo. Unasema kama ameacha yeye, na mimi nafuata nini humu? Yaani yule ameacha, yule nilikuwa namuona amesimama ameacha, na mimi naacha. Alafu tunatumiaga ile lugha rahisi, na mimi naacha. Yaani unaona kama vile wamekutenda dhambi wewe, kumbe yule mtu ndo imani yake ilikuwa haijasimama. Kwa unaweza kuwa umeweka imani yako juu ya mtu ambaye ameyumba kiroho, hajasimama. Kwa kama mtumishi wa Mungu, tengeneza imani yako imuelekezee Mungu. Mungu amesema uwe na punje kidogo kidogo tu unaweza ukahamisha mlima. Sasa wengi hata hiyo punje hatuna. Sisi tunatembea na Biblia tu tumezishika hivi, tumechomekea vizuri, tumevaa suti, tumefanya nini, ila hatuna imani na Mungu. Kuna wengine hapa mnakuja kanisani kwa sababu rafiki yako anakuja na kulazimisha. Hauna imani na Mungu. Badilika leo, jibadilishe, badilisha maisha yako. Imani yako yote muelekezee Mungu. Toa imani yako kuelekezea juu ya kitu fulani. Kuna watu mnaamini akisimama mtu fulani ndo ameokoka. Kwamba ili ngoja niliseme na penye ni swala la imani, kwamba watu wanasema kwamba akiimba fulani mimi ndo napata uwepo. Huyo mtu hana Mungu wako yeye. Mimi kila siku nalitetea hili swala, naambia wewe haujasimama kiroho. Kwamba unataka kila tukiwa tunaabudu kwamba niimbe mimi ndo wewe uingie uweponi. Kwamba akiimba labda Mashilanga wewe ndo roho wa Mungu anakushukia. Tengeneza imani yako ambayo inakuunganisha wewe na Mungu moja kwa moja. Isimtumie mtu katikati kukuunganisha wewe na Mungu. Iunganishe moja kwa moja. Wengi imani zetu hatujaziweka kwa Mungu, tumeziweka kwa mtu fulani. Kuna watu wanasema akisimama mtu fulani sionagi utukufu kwa Mungu. Huo utukufu utengeneze wewe, usitake yeye akutengenezee. Tunajifunza, usijifunze matendo ya mtu, sikilize kile kitu ambacho mtu anakuletea, sio yeye anakifanya nini. Jifunze kutoka kwa Mungu, sio kutoka kwa mtu. Ndio maana mimi siwezi nikakaa hapa nikaanza kusema kwamba fulani mimi akifanya fulani mimi siingii uweponi, sio akifundisha fulani roho wa Mungu ashuki. Hapana. Wewe ni hiyo likuwa na imani haba ambayo haiko mbele za Mungu, haina muungano na Mungu, haijashikamanisha na Mungu. Kama mtu anamsifu Mungu hapa mbele, imani yako ipeleke mbele za Mungu kwamba haya maneno anayoyaimba ninamsifu Mungu nikiwa namwamanisha nani? Mungu. Sio kwa sababu Enosi anaimba hapa mbele, labda ni kwa sababu hajavaa socks eti no huyu kijana hana. Hapana. Tengeneza imani yako ambayo umeiconnect sio kwenye soksi. Iconnectie kwa nani? Kwa Mungu. Hapa wengi tumeweka imani zetu ni kwa sababu eti fulani sijui amefanya hivi. Achana na hizo imani. Kwa Mungu. Ukifika mbele, ukifika kanisani, acha kuchunguza watu, hautafika mbinguni. Kuna watu mnakuja huko, unafika unaanza kusema leo mchungaji kavaaje? Leo sijui mama mchungaji yupoje? Leo mchungaji Dani kavaaje? Sijui nani kavaaje? Wewe umekuja kufuatilia nani kavaaje huko? Umekuja kumwabudu Mungu. Sasa watu tunatoka kwenye lengo la kuja kumwabudu Mungu, tunafuata sasa tunakuja kufanya upelelezi kanisani. Leo fulani kaimbisha hajaimba hata vizuri. Achana na hivyo, mwabudu Mungu aliye juu mbinguni. Leo kwaya sio kwa nafanya nini? Achana na hayo, sikiliza kitu ambacho Mungu amekileta ndani yako, aseme na wewe ndani ya hiyo siku. Tusitegemee vitu kutuconnect na Mungu. Nasisitiza tusitumie vitu kutuconnect na Mungu. Wengi tunawaelekezea watu. Mchungaji hayupo. Sisi kanisani kwetu tulikuwa na katabia kwamba mchungaji akisafiri kanisa unakuta wamejaa watu 100, akisafiri tu kanisa wanakuja watu 20. Kwa yale mengine yote 80 hayana imani na Mungu. Bila mchungaji yenyewe hayana chochote. Mchungaji katoweka, hamnamo watu mle. Lakini ukishamuelekezea Mungu, mchungaji awepo, asiwepo, asimame nani, aimbe nani, afanye hivi nani, wewe imani yako yote ipo direct kwa Mungu.
Muungano wetu ni imani na Mungu. Tumesema msingi wa maisha yetu ni imani. Sio muonekano wako, ni imani. Muonekano wako utengeneze mbele za watu ili wauone vizuri. Ila wewe ambaye unataka umuone huyo vizuri, usimwangalie yeye. Muangalie ambaye yupo juu. Muangalie kimbilio lako. Angalia unayemtegemea, angalia ambaye anakusaidia, angalia ambaye amekufikisha hapa leo ulipo. Ni kwa nguvu ya nani? Sio kwa nguvu yangu nimefanya huwa eti kwamba bila fulani sisi, hapana, sio kwa nguvu zake yeye, ni kwa nguvu za Mungu. Ni kwa neema ya Mungu ndio maana tuko hapa. Ni kwa imani yako iliyo kuconnect na Mungu ndio maana umesimama hapa leo unamwabudu Mungu. Tusimame.
Stand up.
Hata hapa sasa tunapoenda kumuomba Mungu, tengeneza, muombe Mungu imani yako akuunganishe yeye na Mungu, sio wewe na mtu fulani ili mpitie yeye mfikie Mungu.
Let's create a bond between us and Jesus.
Tusimtegemee kwamba bila mchungaji sisi hatuwezi kuabudu. Tutengeneze imani yetu sisi na Mungu.
Just not to pastors, but with Jesus.
Hata unapoenda kumwomba Mungu, usitegemee mtu fulani afanye jambo fulani ili mimi nimuombe. Usitegemee kulazimishwa kuomba. Nenda mbele za Mungu wewe mwenyewe, kikitokea rohoni nenda kumwomba Mungu juu ya jambo fulani.
Pray spiritually.
Mungu, una haja nyingi mbele za Mungu, una shida nyingi ambazo unataka kumpelekea Mungu.
Oh God,
Mwambie Mungu afanye juu ya maisha yako. Mwambie Mungu abadilishe imani yako. Wengi hatuna imani ambazo zinamtegemea Mungu, zimeyumba. Tunapoenda kuabudu wakati huu, mwelekezee Mungu. Mwambie Mungu afanye juu ya imani yako, aifanye iwe imara, aifanye imani yenye matendo, ili umuone Mungu, uone matendo ya Mungu anayoyafanya ndani ya maisha yako. Unaweza,